Pambano limetamatika. Oscar Richard, bendera ya timu Naccoz inaendelea kupepea.
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia vile vile tungewashukuru Watanzania wote kwa dua zao na maombi yao. Nisiwe mchoyo wa fadhila kutokuwashukuru wadhamini wetu Azam TV pamoja na waandishi wa habari wote na media zote wamekuja kujitokeza. Kwa sababu bila nyinyi hata sisi tusingefika hapa. Kikweli kwamba Makovola kutoka South Africa ni bondia mkali. Ashawahi kuja kufanya maajabu hapa Tanzania. Na Oscar ni kijana mdogo sana, ameweza kufanya maajabu na kuonyesha mchezo mzuri. Ushindi sio tu mpaka knockout au vipi, hata kwa points. Na tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri kwa majaji wote watatu. Tunasema alhamdulillah.
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Pambano ilikuwa na changamoto, pambano gumu kwa sababu bondia ana uzoefu mkubwa sana, ameshacheza mapambano mengi nje na ndani huko South Africa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezo haukuwa rahisi kwa sababu usijisifu una mbio, msifu na kukimbiza, ila Oscar anahitaji pongezi za hali ya juu na tunaamini atapata lunch na mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pale Ikulu.
Kuanzia dakika raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne kama tu na Oscar alikuwa anapata shida hivi kuifungua ile password, lakini aliporudi alikuja na password mpya. Nini mlimwambia kwenye kona yenu?
Nadhani bondia Makovola mshamshuhudia waandishi wa habari, ashakuja kutuchukulia mkanda pale airport Julius Nyerere. Kwa hiyo sio bondia kumbeza, bondia atabiriki. Anapigana muda wote, ana nguvu, ana speed, ana akili, lakini kakutana na Oscar ana akili zaidi. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aje mwingine ajichanganye, iwe nje au iwe Bongo, Oscar yuko vizuri.
Mfaume, wapinzani wenu kutoka timu Pialali walikuwa wanasema nyinyi mnatakiwa kupigwa tu, hamna kingine, lakini Oscar Richard ameshinda. Una nini cha kuambia?
Cha kuambia kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Pialali ni bondia wa kawaida sana, hata kwa Oscar malizi. Umeona bwana maana?
Lakini anasema wewe unamkimbia.
Oya, Mfaume weka. Weka, weka tena. Weka, weka baba. Weka. Oscar weka. Weka. Naccoz weka. Weka. Timu Naccoz, sio bondia.
Mfaume, wakati pambano la kuna moja pambano wakati inaendelea, yule bondia aliyeshinda alikufuata sehemu ambayo ulikaa na akakuoneshea kidole, kwa maana akasema anahitaji kucheza na Mfaume. Ulicheka, ukatabasamu. Nini ambacho kilikuwa kwenye akili yako na unaenda kumwambia?
Meja Sheikh Semunyo alishawahi kufanya mawasiliano na mimi pamoja na uongozi wa timu yangu. Nilichomwambia kwamba ukitaka nicheze na mabondia kwa sababu wote timu moja, Pialali na Maigwisa. Maigwisa ndio yule ambaye alompiga Jacob Maganga. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali mpaka mkataba uwe mmoja, lakini kipengele kile kinasema mimi nitakuwa peke yangu, Pialali na Maigwisa wawili. Kwa hiyo mmoja kwa wawili. Hapo wawili, mimi peke yangu.
Kwa yani wao wapande ulingoni wawili.
Kwa sababu hamna mabondia. Pialali sio bondia, Maigwisa sio bondia.
Kwa nini alikufuata wewe?
Sasa unajua kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ili mradi upande ngazi lazima ucheze na mtu ambaye star, mtu mwenye jina, mtu acheza ngumi nzuri. Wewe huwezi kupata jina kama usipocheza na Mfaume. Ndio maana nakuta mimi sichezi mara kwa mara, natumia akili. Kwa muda wote, saa yote, Pialali na wewe si Maigwisa, si Pialali, muda wote, wawili kwa mmoja basi.
Wanasema kwenu hakuna ngumi, kuna maneno zaidi. Hizi ni kauli zao wanazungumza.
Hizi tulizocheza hapa ni mdako au kombolela? Tumecheza ngumi kaka.
Bana Mfaume, tumefunga mwaka 2023. Una kipi cha kukikumbuka kwenye maisha yako ya ngumi 2023?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka milima na mabonde. Siwezi kuzungumza nimepitia changamoto gani au nimepata mafanikio gani. Kiukweli kwamba ngumi nazidai sana, na sasa hivi nipo jikoni muda wote, saa yote chakula kinakaa mezani. Ila wawili kwa mmoja au niletewe simba au kiboko au kifaru. Juzi tarehe 24 huyu mwandishi nyuma habari alikuwepo, bwana mto gani yule? Mto Ruvu, si ndio? Yule mamba vipi alitoboa? Mamba hajatoboa. Ila video sisiposti.